Yeye kaja nyumbani kwangu kuja kuninyonga nyonga, kunikaba, anataka kupigana. Ningempala kwake hilo angeenda kugulia pembeni. Juma sijamuona miezi mitatu. Kuna mbwa mmoja huko nyuma alichezeaga akili.
Hebu
Sasa nahisi kaenda kamchenchia Hadija huko. Lakini yeye akisikia mimi Hadija yupo nyumbani haji, hiyo siku haji hata kulala haji.
mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Mama Hadija. Mama Hadija, mama huyu bwana naye ana masikitiko, ana vitu vyake, watu mnamlaumu sana, mnamponda, lakini hivyo unaomba msamaha watu wanaokutukana kila siku mtandaoni.
Niwaombe msamaha nini? Siwezi kuwaomba msamaha, nimewakosea nini? Haya ni maisha yangu mwenyewe binafsi. Wao kama wanachukia maisha yangu, mimi hata sijali.
Mtu anayechukia maisha yako wewe ufikiri kabisa.
Simfikirii.
Kuna watu wanapenda sana kusema, kufuatilia maisha ya watu na kuwasema, kufanya nini, kulaumu, kuona wenzao ndo wakosaji sana.
Yaani mimi ya watu wangeanza kwanza kuangalia maisha yao, wao wenyewe wanakosea wapi. Wasinilaumu tu. Mimi ndo maisha yangu na ndo ninaishi kila siku. Sasa wakisema wanayachukia, mimi nitakuwa nawashangaa.
Kwamba tabia yako hiyo wewe kuiacha uiache, labda unawashangaa wao.
Tabia yangu mimi naipenda. Kuiacha siwezi kuacha. Kuacha siwezi.
Sasa ndugu yangu, ikawaje tena bwana mpaka hivyo mpaka mume wa mwanao Mama Hadija, hata kama kweli uzuri upo, vijana wengi tunakupenda. Mkweo.
Sawa, vijana wananipenda. Mimi kiukweli mkuu wangu mimi siwezi kutoka naye. Yaani nijua kabisa mimi huyu ni Juma kabisa, mimi naenda kweli. Napenda saizi za under 18, lakini kiukweli bwana mimi mkuu wangu mimi sijatembea naye. Yaani nashangaa mpaka sasa hivi mimi Hadija hataki kuongea na mimi, hataki kuniambia ukweli. Nikaninunia ni hajakanyaga toka siku ile mpaka hivi leo hajakanyaga.
Ina maana hata yale mawasiliano yenu mengine, kwa sababu tunajua mnagombanaga, lakini yale mawasiliano yenu mnakuaga nayo mnaendelea kama kawaida.
Tunaongeaga kama kawaida, lakini sasa hii imekuwa too much. Mwanangu hataki hata hataki hata kuni, yani hataki hata simu yangu nikimpigia. Hadija mwanangu hataki.
Ni Juma huyu huyu.
Mimi nimesikia tu tetesi. Kuna kijana katika pita pita zangu mimi nilipita. Nilikuwa nampa hela zangu, mimi nilikuwa namhudumia. Sasa yule kijana kaamua kuyafanya kama aliwafanya huyu mwenzetu huyu wa siku hizi.
Nani?
Si wewe Harmonize ndo alichoamua kutufanyia.
Ndio alichowafanyia nyinyi huyo kijana. Ngoja kwanza Mama Hadija, hebu hapo sijakupata vizuri. Tunayemzungumzia hapa ni Juma mume wa Hadija, na Hadija akasema kaibiwa mumewe Juma. Wewe haya mambo yanakujaje?
Yeye Hadija anaficha ficha tu. Mimi nataka tu niseme ukweli, hata asiogope wake zake. Kwa sababu angekuwa anataka kuwaogopa asingekuja kuniletea balaa nyumbani kwangu. Yeye kaja nyumbani kwangu kuja kuninyonga nyonga, kunikaba, anataka kupigana na mimi tena na kusema, yani ingekuwa sio mama yangu ni mtubaki ningekupasulia mbali. Mimi mwenyewe kwani ningekuwa mtubaki ningemwangalia. Nisingemwangalia. Yaani ningempala kwake hilo angeenda kugulia pembeni. Ila kwa vile tunaheshimiana ni mwanangu, lakini naye kakosea kuja kunifuata vile. Mimi nikajua mawazo yangu, moyo wangu mpaka ukawa umepasuka kwenye nafsi yangu. Ni nani huyo? Nikawa najifikiria Juma, mimi siwezi nikatoka na Juma. Kuna watu maneno waliongea. Nikagundua kumbe kulikuwa na mbwa mmoja ndio alitusababishia haya mimi na mwanangu mpaka leo hatupatani.
We. Sio Juma sasa. Juma uliniambia hujamuona miezi mitatu.
Juma sijamuona miezi mitatu. Nikashangaa mwanangu anasema ati juzi tu mimi. Mimi sasa hivi nikasema mimi sasa hivi niko na Osa. Sasa huyo mwanaume gani? Kumbe kulikuwa na mbwa mmoja huko nyuma alichezeaga akili.
Hebu kwanza tupe kwanza story ya huyo jamaa, ilikuwaje kuwaje kwanza?
Mimi jamani nilikuwa natoka naye kisirisiri. Watu asijue mtaani ili kupunguza makali. Unajua mtu mzima hutaki kukaa kaa hivi hivi, unatakiwa muda mwingine unachangamka, unachangamsha damu ili mradi maisha yaendelee. Mimi nilikuwa kijana nilikuwa namgaramia, ninavyokuambia mtangazaji, namgaramia mimi yule kijana, namvisha mimi, lakini anakuja kwangu usiku tu. Mimi nimemwambia mimi sitaki nini mitrendisho mtaani.
Uliamua kumficha. Wewe tunajua unatrendisha, lakini uliamua kumficha.
Mimi nilitaka nimfiche tu. Nikawa mimi natoka naye anaingia tu usiku, anatoka zake asubuhi asubuhi, anaondoka zake. Lakini huduma kila kitu mimi nilikuwa namgaramia. Sasa mimi mwisho wa siku yule kijana sikumuelewa alikuwa na maana gani. Maana anaweza akaja kama siku akisikia Hadija yupo haji.
Nikamwambia Hadija yupo anaondoka muda si mrefu. Yaani haji hiyo siku hata kama alisikia Hadija anaondoka, haji. Sasa nikanajiuliza huyu kwa nini? Kwa nini mimi katika kuchunguza chunguza ndo kuna mtu akaniambia hivi huyu anawachanganya Hadija kuwa na akili. Kuna shoga yangu mmoja huyu ndo alinichunguzia. Mimi ndo nikamwambia wewe full stop. Mimi sitaki kuchezea akili yangu. Wewe unachokifanya mimi nishakijua. Sitaki maelezo, sitaki nini. Wewe endelea na nini? Na huyu. Sasa nahisi kaenda kamchenchi Hadija huko. Ndo Hadija ndo kujua kwamba mimi natoka na yule mtu. Lakini Hadija angenifuata tu kistaarabu. Mimi nilikuwa sijui.
Wewe kweli mmeshia hapa.
Kawaida tu katika bahati mbaya, ajali kazini.
Penda penda vijana umeshakuta umetembea sana nani wa binti yako, kijana wa binti yako.
Amna tatizo ile kuwatambulisha watoto zetu maanko zao. Wale ni maanko zao, unatakiwa umtambulishe huyu ndo anko wako. Hasa mimi ile kufanya siri muda mwingine nayo ndio inachangia kitu kama hicho. Najisikia vibaya sana yani Hadija anavyoniniliu vile anavyosononeka mwanangu naumia.
Inawezekana kwamba kweli huyo jamaa kweli mama na mtoto.
Yaani wewe acha. Yaani sitaki hata kumuona, hata nikimuona nimpige kipapai afilie mbele huko.
Ngoja, ina maana nani mwizi hapa sasa kati ya wewe na Hadija?
Sikumbuki. Kwa sababu gani mimi nilikuwa sijui, natoka naye tu. Lakini yeye akisikia mimi Hadija yupo nyumbani haji, hiyo siku haji hata kulala haji.
Inawezekana alikuwa anampenda Hadija ndio maana alikuwa anajificha kwako. Anajificha Hadija akitaka kuwepo.
Inawezekana au inawezekana alikuwa na Hadija ila mimi labda kierere changu, maana mimi na kierere. Nikiona kitu nimekielewa mpaka nikininiliu.
Kijana wa watu hivyo ndo kashakula mama na mtoto wake.
Hata kama kala kuku na mayai yake, lakini Hadija apunguze munkari huku kutiana aibu sasa. Tunaonekana tena mama na mtoto tuna mambo ya ajabu. Si aibu hiyo?
Unajilaumu kidogo kupenda penda vijana ndo inasababisha hii kama sasa umeshashare.
Kiukweli hata sijilaumu. Nilipita tu kama bahati mbaya, kama gari pia linaweza likaenda ruti, likaenda ruti, nenda ruti rudi, bahati mbaya likakamatwa na trafiki, basi ndo kama hivyo.
Na Hadija amesema sasa temu hii yeye haachi yeyote atakayemuona yupo na wewe.
Asipende kudandia magari makubwa umtoto. Afanye habari zake, anataka mababa zake wa nini au maanko zake wa kazi gani? Afanye kazi yake inayomuhusu. Yeye anaona huyu bwana wake anampenda sana, aende akaongee naye, atakuwa na ugwadu tu.
Dhambi Hadija. Hadija ameibiwa mume na mama.
Usitendeshe hizo habari. Shemeji yako akisikia hapa, nataka nipewe talaka.
Na kuna siku likaweka msukule kaka.
Sijawahi.
Kako wapi miaka mingi hatukaoni?
Nani Juma?
Awesome.
Achaneni naye.
Sasa tuachane naye, haonekani naye.
Mtamuona tu.
Okay, vipi sasa kwanza saizi maisha tu yanavyoendelea kwa ujumla? Hadija tena umesema haonekani na huyo mtoto ndo unajua anakulindaga, itakuwaje?
Hadija ni wa kwangu. Atazunguka kote. Hakuna mama akuokota. Hata siku moja atazunguka kote, atatafuta mama wa hiari, atatafuta wa nini. Lakini hakuna mama akuokota. Kama mamako yuko hai, huwezi ukaokota mama. Hata siku moja, ataenda atarudi tu.
Tutakaa tu pamoja.
Tutakaa pamoja.
Sasa huyo kijana siku akiwakutanisha wote yeye na wenyewe wawili, hamtakuwa mnaonana hivi.
Tuoneane aibu. Kwanza mimi sitaki kuonana na wewe kijana. Mimi sasa hivi nina maisha yangu. Labda Hadija yeye mwenyewe aseme labda anakuja kunitambulisha mama, sasa hivi huyu ndo mkwe wako tumerudiana. Sitopinga, ndo amependana. Na wewe kijana sijampenda wala nini.
Hujampenda lakini bado upo naye.
Sipo naye na mpenzi wangu mimi.
Akija kumtambulisha kwako bwana ndo tunaoana na huyo.
Kila laheri nitawapa baraka zote, wala sina shida naye huyo.
Sasa ameshakuona.
Kwani kama kaniona?
Ile ai bwana
Ajabu kitu gani wewe mtangazaji? Ajabu kitu gani?
anakuwa anapata picha hivi mama mkwe yupo hivi na hivi.
Hakuna, atakuwa na nililiu.
Anafanya nini?
Itakuwa kawaida yake.
Ndio hivyo sasa wewe. Hii kupenda penda vijana hiyo unaona sasa kilichokutokea.
Babu, kwa mimi sipende au mimi nafsi yangu niniliu. Sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti niniliu, miadarati, sili mirungi, sifanyi nini. He?
Kwa hiyo uraibu wako ni nini?
Mapenzi.
Na sasa ndio umeshafika hapo, umeshaharibu mpaka kwa mwanao.
Bahati mbaya hiyo ikirudi pancha, kwa hiyo ndio hivyo ishatokea la kutokea, siwezi kulipinga. Lishatokea. Hadija mwenyewe ndo katrendisha. Tungenyamaza kimya, tungeliongelea kwa ndani. Yangetokea haya yote. Lisingetokea wala mambo yasingetrendika, lakini yule ni mbea.
Na kwa nini siku ile amekuja moto hivyo anaanza kusema umetumia mwiko wangu, kumbe anatufumba fumba sisi mafumbo tusielewe.
Huyo mtoto ana chembe chembe za unafiki. Ule uchawi unamsumbua. Yaani ile mizimu inamsumbua tu yule mtoto.
Sasa mizimu, lakini wewe kweli umemwibia mmeo
Sijamuibia mume wake, aseme tu nimemwibia wara yake. Yeye anaficha ficha ili mradi wale wakwe zake kule wasijue nini kinaendelea. Ndio anachokificha hicho.
kwamba sio Juma.
So hata Juma.
Yaani ingekuwa Juma usingepita.
Mimi Juma mkwe wangu ndio maana kanajiuliza. Kweli mimi nina diary. Lakini mbona ili alolileta mwanangu mbona geni? Katika harakati zangu kuwaza kumbe nilishapataga umbea wa hivyo. Kumbe kile kijamaa nimekiacha. Sasa kimeenda kumtikisa mpenzi wake. Oh, sikutaki sijui nini na nini. Kwanza mbi mkubwa wako nishapita naye maneno kibao, Hadija ndo kuumia. Kwa hiyo mimi naachwa kwa sababu ya mama, kumbe alipita hii sehemu. Azidishe na yeye, atamrudia tu.
Azidishe nini sasa?
Azidishe mambo yake.
Hadija ana tabia hizo za kuwa na michepuko.
Hakuna roho kongwe, hakuna roho isiyotamani. Kila mtu anachokitamani. Kama yule mwanangu kanirisi, haina shida.
Kwa hiyo inawezekana naye ana tabia hizo, ndio maana mmekuja mmekutana hivyo. Kwa sababu yeye na mume wake alikuwa anatuambia mimi sina mwanaume mwingine, kumbe kuna mwanaume mwingine hapa katikati.
Sikwambie mtu. Hadija yule michepuko anayo. Sikusema michepuko hana. Wapenzi wa pembeni. Sasa tufundagi hivyo. Lazima apate msaidizi.
Mnashauri kabisa kwamba awepo mtu yawepo mafiga matatu.
Mafiga matatu muhimu au ndo na kidumu.
Ndio na kidumu lazima.
Hiyo ina umuhimu wake.
Mtu anafundishwa kabisa.
Ndio. Usiniulize tena masuala hayo.
Yeye anajua anafundishwa kabisa au anajazi.
Anajielekeza yeye mwenyewe, lazima uelekee. Maana maisha yenyewe sasa hivi magumu. Ukimtegemea huyo Juma mwenyewe anayemtegemea hana mbele wala nyuma, mpaka sasa hivi hajaniniliwa. Hajaonekana. Ana miezi mitatu. Au ushaye kuja kwao kule ukamkuta huyo Juma? Si hujawahi kumkuta?
Sijawahi kumuona.
Lazima naye apate ugwadu kidogo. Ajidamshi damshi, achangamshe damu.
Sasa kwa nini aje kwa staili ya kukusingizia kitu ambacho hujakifanya?
Nilikifanya nitafanyaje sasa unadhani? Nilifanya, lakini mwanangu hakupaswa kuja kutrendisha mambo kama vile.
Okay, vipi sasa hali yako wewe mwenyewe kwanza? Siku ile amekutingisha tingisha sana kidogo hujaumia mwili.
Nimeumia, nimekunywa zangu dawa, nimepumzika, maisha yanaendelea.
Nasikia bwana ulituma message mpaka kwa mzee Upara bwana.
Hey, au mzee Upara mimi nitaka nijifie ya nini? Yeye akisinzia kulia, mimi sinzie kushoto, nani anataka? Wewe ushaye kuona wapi gari bovu na gari bovu likaendeshana? Wale wote wabovu. Ndio maana anakokotana, lakini mimi aka sitaki mbambamba mimi mambo kama yale. Aka lile semi la nini lile? Nilitaka nilipeleke wapi?
Kwa kweli.
Linikome.
Nasikia bwana tumatuma pale vimeseji. Oh, mlimi sijui nini nini.
Sina hata muda naye. Nani anayemtaka hivi? Hivi mtangazaji hebu niangalie. Yule hata anafanania hata na Osam. Bichwa bichwa. Mungu we. Kuna watu wanazaga vituko duniani.
Wamekaa bwana leo wamependezana.
Wale wanapendezana wao wenyewe, lakini sio kwa mimi. Mimi hata fadhata na baba lana nini baba Hadija. Kidogo naendana naye. Hasa yule bichwa lenyewe kaa container. Mkeke mwenyewe anasema bichwa lenyewe kaa container. Mimi si ndo nitaliona kama sijui nini lii jabali.
Tumesikia bwana kuna nyumba inauzwa huko, kwa hiyo wanawake mmeanza kuchangamka changamka sana kwa yule mzee. Milioni 80.
Anatrendisha ili watu wamshobokee tu, lakini hamna hata kumshobokea, atakufa na huyo. Kaongea vile ili mradi mke wake arudi, hana lolote. Mke wake sana mjua ana tamaa. Ndio maana kilichomfanya arudi ni hilo, kusikia kuuza nyumba.
Kumbe mwanamke bwana anawezekana yupo pale lakini yupo na mambo yake.
Oh, unadhania kumwambia Baba Francis akae choncho huko kurudi huku kafata hela. Hana lolote Balatifa, sijalogwa. Limerogwa lile, unaona jitu kabisa hili limerogwa. Kwa sababu gani? Yaani limerogwa kabisa live.
Umeona alivyo fly pale bwana, hapa bwana kuna nyumba inauzwa hapa, mke wangu lazima apate kama milioni 10, milioni 20.
Ndio wanazidi kumchanganya. Sasa yule mwanamke naye hajielewi.
Hakuna nyumba inauzwa wala kitu gani. Kwa wote pale wanasugana. Hamna tena anauza nyumba pale. Wana maisha ya kuuza nyumba wale.
We.
Ah, si mwenyewe pia ningemshobokea kama ingekuwa kweli.
Ungemshobokea vipi?
Ile vichwa ka container mimi ningeliona kama bolingo. Aka.
Mnapendaga sana hela nyinyi.
Tunapenda hela, hakuna mtu asipenda hela. Mimi mwenyewe ningemshobokea ili mambo yangu yaende vizuri. Ningemshobokea. Ningeenda hili danga sasa hivi.
Kwa hiyo wewe mwanaume akiwa na pesa unamwonaje unaje?
Mimi mwanaume akiwa na hela nikitaka kumchuna tu nitamuona mzuri kwa sababu
Hata kama awe labda na sura mbaya lakini pesa ipo.
hata kama ana chongo domo hii mimi nampenda.
Ili mradi.
Ili mradi hela yake. Wewe unadhania kuna nini? Kuna mtu mwingine unakuta ni sura libaya hilo, yani hajulikani katabasamu au kanuna yule mtu. Lakini unakuta mtu aliyokaa naye pembeni, pisi kinyama, pisi kali ya maana. Unajiuliza yule mtoto kafata nini kwa yule mtu? Jamani, hebu usiongee sana mimi. Nikashtakiwa na dunia.
Hata kama umekaa
Hata weka bado unapendwa nakwambia. Unakuta kitu baya. Huyu alikaa naye pembeni unasema yule msichana kataka nini pale? Kumbe hela. Hela mbaya jamani.
Hela inakubalika bwana.
Alitengeneza hela hata hajulikani ni nani.
Neno la mwisho tu kwa mwanao.
Mimi namwambia tu Khadija mwanangu aje tu nyumbani tuyaongee tuyamalize. Kama anampenda yule mimi tena kumletea huyo mtu wake aongee naye wamalizane.
Okay, asante kwa muda wako.
Haya, karibuni.